Bwana, uhali gani mtazamaji? Na imani uko poa kabisa. Mimi naitwa Twitch mbele ya kamera yako na muda huu hapa nikiripoti kabisa kutokea Vingunguti. Unajua nimefuata nini? Nimemfuata dada Zai Kijiwe Nongwa, dada ambaye kwenye mitandao na imani utakuwa ushakutana naye sana. Dada fulani hivi anaongea sana na Uswahili fulani hivi mwingi. Sasa leo nikaona bora nichukue nafasi yangu nifike huku Uswahilini kabisa, alafu nijue Zai anaishi mazingira gani, majirani yake anaishi nao vipi, akiishi mtaani anakuwa ni mtu aina gani. Na imani ushakutana naye Instagram huko kwenye page za Dada Gea akiwa anaongea sana, akiwa anaelezea matukio ya Uswahilini. Siku moja akaenda kwa Shishi Food pale na wenzake kutoka huku huku Vingunguti, wakalianzisha pale pale, ingawa aliko tu kwenda kula biriani na vitu kama hivyo. Story kibao tutajua. Bwana cameraman, nifuate mwanangu tuweze kuonesha dada Zai Kijiwe Nongwa anaishi maeneo gani. Hai bwana, haya ni maeneo ya Vingunguti kabisa huko Huko wanapochoma choma nyama zile, wanapouzauza nyama, na nasikia sifa ya kukaa Vingunguti bwana. Nyama zinakuwa bei rahisi kidogo, tofauti kikaa maeneo tofauti na Vingunguti. Kidogo unaweza kupata challenge kwenye swala la nyama, lakini Vingunguti bwana huku ukiingia buchani wewe unachukua nyama kwa bei rahisi kabisa. Au bwana una hamu ya kula mbuzi, basi mbuzi utachukua kwa bei rahisi kabisa. Au kwa wale wazee wangu wa pombe pombe nini, vinywaji vinywaji, asubuhi wanakuwa na hangover, kwa hiyo wanapendelea sana supu, basi Vingunguti kuna kila aina ya supu. Sasa niko mtaani napiga zangu 1 2 3, ulikuwa nikielekea kabisa mahali ambapo wanakaa Zai Kijiwe Nongwa, ambapo nilivyoshuka pale wanapochinjia chinjia machinjioni pale, nikaambiwa ukiingia ndani huko kuna lodge fulani sijui inaitwaje, huo mtaa ukifika ndo sehemu ambapo wanakaa dada Zai Kijiwe Nongwa. Sasa nisiende sana, niweze kuulizia hata wenyeji. Habari dada, samani, mzima mzima, lakini njoo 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 mtoto hapa, njoo nikuulize swali. Naelekea kwa dada Zai Kijiwe Nongwa. Unapajua?
Eh.
Wapi? Bwana, kama nilivyokuambia nimefika maeneo ya Vingunguti kabisa huko ambapo anaishi dada Zai Kijiwe Nongwa. Sasa unajua bwana, lazima uulize, usijifanye mwenyeji sana ingawa mtu mzima apotei. Bwana, huku ndo Uswahilini kwenyewe ambapo dada Zai Kijiwe Nongwa ndo ambapo anapoishi. Sasa leo nimefunga safari kutokea kazini kwangu kule mpaka nije kupiga story naye huku, nijue hasa dada Zai akiwa nyumbani anakuwa ni mtu aina gani. Kama unavyosikiaga Vingunguti sifa kubwa sana kuhusiana na mambo ya nyama, kuchoma, kuchinja, basi hivi ndio vitu vyake. Sasa mtoto nimemuulizia kwa kina Zai ni wapi, ndio ambapo amenileta na hisi ndio hapa kwa kina dada Zai Kijiwe Nongwa. Bwana leo nimefika kwa Mswahili mwenyewe wa Uswahilini. Sasa tegemea kupata shombo fulani hivi za Kiswahili. Mimi naitwa Twitch na imani utaenjoy sana hii interview. Sasa bwana, kama nilivyokuambia kwamba niko Vingunguti kwa dada Zai Kijiwe Nongwa, mwenye uswahili wake. Unapofika Uswahilini bwana, lazima kuna tabia uwe nazo. Yaani Uswahilini bila kuwa na tabia fulani huwezi ukaishi. Dada Zai, habari yako dada?
Salama, karibuni jamani Kijiwe Nongwa.
Asante, tumefurahi kwanza tumekuja, tumekutana na majirani zako huko. Kila mtu anamuuliza alileta hapa nyumbani ni mtoto pia. Dada Zai unajulikana.
Sana nashukuru, najulikana tayari.
Labda kwa mtu ambaye anajiuliza Zai Kijiwe Nongwa ilikuwaje mpaka ukajiita Zai Kijiwe Nongwa? Hiki Kijiwe Nongwa hiki.
Na kutokana na maeneo tunayoishi na mazingira yao na tabia zao, kwa tumeona kwamba kwa sababu watu wananongwa nongwa ndugu ndugu, tukaona tujipe jina la Zai Kijiwe Nongwa.
Maana ya Nongwa ni nini? Labda mtu anaweza kawa
Nongwa kuweka kitu ambacho hakiishi. Jambo dogo kwako kubwa hivyo yani. Ndio maana ya Nongwa yani.
na kijiweni, nyinyi mna kijiwe ambacho mlikuwa mnakiita hivyo Nongwa au ilikuwa?
Hiki ni kijiwe kabisa, yani sehemu nzima ya Kijiwe Nongwa.
Na hamna mtu mwingine hapa anaitwa Kijiwe Nongwa zaidi yako Zai?
Amna, ni mimi tusema sasa hivi tunajua tena matawi mengi.
Ndio.
Ila mama yao kabisa alozalisha kijiwe ndo mimi.
Bwana, kuna clip moja ambayo nilipishana nayo ambayo harusi nilisikika imefanyika huku huku mtaani kwenu huku dada Zai Kijiwe Nongwa bwana. Bwana harusi baada ya mashabiki zake marafiki zake baada ya kuoa pale nasikia wakamwagia maji machafu. Hii tumeshazoea kuona kwenye birthday, hii kwenye harusi imekuwaje na kwa nini wenzake walimfanyia vile? Maana Vingunguti huko.
Na yani huku wana tabia ya kulipizana, yani kama wewe umeenda kwenye sherehe mwenzio umemfanyia hivi na utafanyiwa hivi. Kwa hiyo yeye sasa mimi kicho kunishangaza sio kwa nini mpaka alilia.
Bwana harusi alilia baada ya kumwagiwa.
Maana pale zake unajua maji, yani unajua kulikuwa vulu vulu, ni maji ya machafu. Yaani amemvizia tu alipomaliza tu kufunga ndoa. Bahati nzuri akavua zile nguo zake akabadilisha nguo za kawaida. Hapo ndio pale alimwagiwa maji, yani kwa kweli. Hivi mimi naona sio vizuri kwa kweli, kwa sababu hii tabia ndiyo zipo, watu wanafanyiana. Lakini pale mnapoenda kuoa bwana harusi kesho unaonekanaje? Kwa familia nyingine mambo yale hawayajui, unaweza kukosa mke hivi hivi.
Na bwana harusi alikuwa analilia sasa nini? Kero za kumwagiwa maji?
Mimi siweza kumsoma kama alijisikia si uchungu, si aibu. Kwa sababu alikuwa na wakwe zake, watu walijaa baba heshima zao. Alafu unajua unadhalilishwa, unavutwa huku, unarudishwa huku, unajua. Pamoja yeye nasikia ndo tabia yake.
Yeye tabia yake kufanyaje?
Hiyo kumwagia watu maji.
Kwa hiyo ile kama malipizi wenzake wamemsubiria huyo.
Naona ndio amelipiza sana.
Kweli nongwa inaendelea.
Kwa hiyo ndo maana hiyo anaongwa.
Sawa, kama na imani wewe ni mtu wa mitandao sana na dada Gea kule tunakuona mkiposti habari zenu. Juzi kati hapa bwana Masha Love kaenda kumvamia tuseme mke mwenza. Hivi kwanza wewe dada Zai, pale inapotokea umeona picha mpenzi wako au bwana wako kapiga picha na mtu mwingine ambaye wewe humjui na mapozi ambayo amepiga yale hapo kimahaba, nini unaweza ukafanya uamuzi wako wa kwanza?
Cha kwanza naanza na huyu mwenye picha. Kazi anayo.
Kuachana na bwana wako kwanza.
Niachane naye kwanza mkongoto. Naachana naye vipi wakati nimekuta picha ambayo ushasema? Hapo mwendo wa mkongoto, mibichwa, mibao ndo kwanza hapo kwanza tunaanza mimi na yule mwenye picha zake. Alafu sasa kwa sababu yule simjui, lakini kama namjua nafikiri kama kawaida. Lakini naanza na yule aliyotafuta. Kwa sababu yule ndo kayatafuta, mwenzie kayapokea.
Kwa unataka kuniambia Masha Love kwa kitu alichokifanya kwa yule mdada ambaye amepiga picha na Mose Iyobo, anahisi kwamba ni mpenzi wa Mose Iyobo, yuko sawa?
Inategemea amekutaa vipi, kwa sababu kila mtu anamjua mwanamume wake udhaifu wake. Maisha sio taila mkamate mtu ampige tu kama chizi. Ukiona yuko kuna kitu kakiona. Unajua mapenzi yanauma, watu wanashindwa kuelewa. Mapenzi yanauma balaa. Alafu mapenzi yanauma pale ambapo mtu unampenda afu anakuletea mazingzang. Ndio kama vile vichwa nini hivyo. Ukiwezana kupigana ndio hivyo, mtu mbili, wache wawili. Sasa kama wache wawili mmoja yupo, unaachwa peke yako, unatamba na mtu wako. Mapenzi yanauma, sikwambie mtu baba yangu wewe, usikige hivyo kwa jirani.
Lakini unasema Masha pale angeenda kumfuata Mose Iyobo, yule mwanamke mwenzake angeachana naye wala asingekuwa na taarifa naye.
Inategemea, unajua nikwambie kitu? Labda kama nyuma ya hapo walikuwa wanakuta message, labda walikuwa wanajibishana vibaya. Alafu na kila mtu na hasira zake. Mwingine ana hasira tu kusema mume wangu tuondoke. Lakini mwingine anaona kwa nini niondoke? Kwa nini huyu? Ndio hapo ugomvi unapotokea.
Wewe una ushauri gani kwenye mambo kama haya hasa dada?
Yaani mimi ushauri uko vipi kwamba kwanza natakiwa kupigana na yule bwana. Sababu yule bwana ndo mwenye kilanga, sio sikia. Asiyetulia ndani na kuhangaika nje. Hakuna mwanamume anaenda kutongoza akasema mimi na mwanamke wangu labda wakute wenye ndoa. Lakini ya kawaida mara nyingi sana kudanganya mimi sina mwanamke. Imadi atimize lake. Kwa hiyo pale unapomfumania cha kwanza, wewe unataka una kigongo cha chapati, mwanze kumtia nundu ule bwana kwanza. Akipata nundu tamu lilomkolea alama nzuri ya usoni, siku nyingine atajifunza kwa mwanamke mwingine. Sababu bwana ndio mwenye kilanga.
Kwa hiyo Masha pale bora kwanza angeanza na Mose Iyobo afu ndo angemfuata yule mwanamke.
Tandike kwanza la komwe, afu angemaliza yule bibi. Lakini yule kwanza ndo angemfurahisha kwanza.
We.
Kwa sababu yule hataki kurudi nyumbani akishika hivi, akiona ile midamu anajua yes, hapa kazi ninayo.
Sawa.
Anamaliza yule bibie.